Naam, shukran za dhati mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi. Bila shaka unatazama taarifa za Darubini ya Channel 1. Na hakimu katika mahakama ya kusikiza kesi za ufisadi Lawrence Mugambi ameagiza upande wa mashtaka kwenye kesi inayohusu mabwawa ya Arror na Kimwarer kuwasilisha rasmi malalamishi kuwa mashahidi kwenye kesi hiyo wamekuwa wakihangaishwa. Sarafina Robi sasa anaripoti kwamba shahidi mmoja anatarajiwa kuwasilisha ushuhuda wake aliomba muda zaidi kutathmini stakabadhi zake, akisema kuwa hakuwa na habari kuwa alitarajiwa kufika kizimbani kama shahidi kwenye kesi hiyo ya ufisadi kuhusiana na mabwawa hayo mawili.
Leo asubuhi mabishano makali yaliibuka mbele ya hakimu wa mahakama ya kesi za ufisadi Lawrence Mugambi baada ya mawakili walioshtakiwa kuwasilisha ombi la kuahirisha kwa kesi ya ufisadi ya mabwawa ya Arror na Kimwarer baada ya shahidi wa pili kubadilishwa. Mawakili hao wakiongozwa na Katwa Kigen na Kioko Kilukumi walitaka kupewa muda zaidi kujitayarisha kwa shahidi huyo mpya.
A principle of law that a man or a woman will not benefit from their wrongs. The prosecution failure to comply with those pretrial directions is their wrong, and they are now seeking to benefit from their wrong. That is impermissible.
Upande wa mashtaka ukiongozwa na Alexander Muteti na Taib Ali Taib ulielezea ni kwa nini shahidi wa pili Morris Juma alibadilishwa na shahidi wa 28 Gideon Rotich.
As indicated yesterday, the second witness in the list, we are informed, has since passed on and therefore could not be called.
Upande wa mashtaka pia uliongeza kuwa mashahidi wamekuwa wakiingiliwa kwa sana na wengi wao sasa hawataki kutoa ushahidi mahakamani.
We have reliably learned of very serious and concerted effort to either interfere with witnesses or dissuade them completely from appearing before this court to give evidence. I have established from the DCI team, we have inquiry file number 300 of 2022, which is under active investigation on this matter of interference with witnesses.
Hakimu huyo alikatalia mbali ombi hilo la kuahirishwa kwa kesi hiyo kwa akitaka upande wa mashtaka kuwasilisha rasmi madai ya kuingiliwa kwa mashahidi.
I do not find it convincing that the court should be made to summon a witness who is released without being heard. That is an inconvenience to that witness, and I will not allow it. I decline that application.
Hata hivyo, shahidi huyo alisema kuwa hakuwa tayari kuwasilisha ushahidi wake na kuomba muda zaidi kujitayarisha kuwasilisha ushahidi, akiongeza kwamba hakuwa na habari kuwa alikuwa shahidi kwenye kesi hiyo ya ufisadi hadi leo asubuhi baada ya kufahamishwa kufika mahakamani jana mwendo wa saa 9 alasiri.
I didn't know, let me be very honest, but now you know. Now I know that I've been told, I was told this morning.
Mahakama iliahirisha vikao vyake ikisema kesi hiyo sasa itasikizwa tarehe 18 mwezi Novemba na tarehe 5 mwezi Disemba mwaka huu. Sarafina Robi, Darubini.